Angel, unaweza ukaniambia ilikuwaje mpaka nikakuta mazingira yale pale?
Nilikuwa nakaa na mume wangu. Nilipompa taarifa kwamba mimi ni mjamzito, hakufurahia na hicho kitu, na akafanya maamuzi tu ya kunifukuza. Na hapa nilipo sina sehemu yoyote ya kwenda.
Niseme pole sana, lakini pia kuwa na amani. Wewe ndio ni mwanamke mzuri, jina zuri. Labda nikuulize kingine, wewe ulikuwa unatakaje?
Yaani kiukweli kakaangu, nilikuwa nahitaji unisaidie hata nauli tu niweze kurudi nyumbani.
Angel, mimi nakuomba habari ya nyumbani isahau. Ukiniangalia mimi naishi mwenyewe hapa, sijaoa, sina mtoto. Hebu badilisha mawazo yako tuweze kuishi wote hapa.
Lakini kaka, utaishije hapo na unajua kabisa mimi tupo wawili kama nilivyokuambia. Mimi ni mjamzito, itakuwaje?
Nalifahamu, nakumbuka pia ulizungumza kwamba una ujauzito, lakini kwangu hilo sio tatizo, hiyo sio shida kabisa. Nitalea mimba, nitakutunza pia wewe kwa kila kitu, sawa? Uwe na amani. Kuanzia sasa ninaposema utapata huduma zote kama mke wa ndoa au kama mke halali, sawa?
Kiukweli nikushukuru sana kwa sababu wanaume wa sasa hivi ni wachache sana.
Ni kweli, lakini pia hapa duniani kuna wasindikizaji, lakini pia kuna watu wamekuja kwa ajili ya kuwavusha watu kama daraja. Usifadhaike, usihofu, inawezekana mimi nipo kwa ajili yako. Uwe na amani. Angel, uko sawa kweli?
Niko poa.
Hapana.
Kwani sasa
Angel, kwa muda ambao tumekaa hapa mimi labda niambie mke wangu, unataka kula nini?
mimi nahisi wasiwasi wako.
Ah, niambie mwazi, kama kuna jambo unalotaka mimi nitafanya kwa ajili yako.
Hapana, wala hata usijali, niko sawa.
Una njaa?
Hata nishashiba, niko sawa.
Au kazi za hapa zimekuwa nyingi, nikutafutie mfanyakazi?
Wala hauna kazi za kawaida tu kufanya usafi, kuosha vyombo, yaani kufua, kawaida.
Kweli?
Eh.
Lakini niseme ukweli, Angel ninayemjua mimi kutoka naishi naye hapa leo nimekuona tofauti sana.
Hamna bwana, naofa.
Nikutoe shaka tu, labda unawaza nyumbani, wakumbuka wazee, wewe kuwa wazi, kuwa huru, niambie. Sasa hivi unaponiona hapa, mimi ndio mumeo, sawa?
Nalitambua hilo.
Wewe unakuwa msingi sana, eh? Wewe ndio furaha yangu mimi. Nikikuona uko sawa, hata mimi nakosa amani, siwezi kufanya chochote.
Sikia nikwambie. Mimi niko vizuri tu mbona.
Hapana, lazima niwe na shaka. Nakuja kuna amani, lazima niwe na hofu. Kuna jambo lolote labda linakusumbua au unawaza pia unafikiria yangu mimi na wewe jinsi ya kuishi kimaisha, wewe niambie, sawa?
Sasa hivi unategemea mimi Na kitu labda kuna kitu kinanitatiza au na jambo lolote. Kwa nini sikwambie sasa? Kwa nini nikufiche?
Nachanganya.
Hamna
Changanya sana.
Usijali, niko poa.
Lakini nakupenda.
Nakupenda
Kweli. Basi changamka bwana.
Acha vituko zako bana.
Changamka bwana, sio nakaa hivyo sana. Mimi sijakuzoea hivyo.
Usijali.
Angel malaika wangu.
Niambie.
Pole na kazi.
Asante.
Wakati mwingine Mungu ni wa ajabu sana.
Unaona?
Ndio, unaweza kuomba kitu na kukipata muda ule ule. Siku zote nimekuwa nikiomba Mungu nipate mtu kama wewe.
Ndio hivyo shampata.
Lakini pia Angel, tumezoea kwa watatu hapa ndani. Lakini sasa mtoto simuoni yuko wapi?
Yupo ndani kalala.
Kwa kachoka.
Ndio.
Au umechoka? Pole.
Kawaida tu.
Siku zingine unaniambia nakusaidia bwana.
Usijali.
Haya tu. Angel, umebadilika. Sasa umependeza, umenawiri, unawaka mtoto.
Basi ndio usababishe mimi nipendeze jamani.
Wacha wewe. Wakati mwingine hata nikitembea huko naringa.
Kweli.
Nadunda kwamba ina chuma na mtoto. Elewa.
Lakini mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Na nimeshakwambia siku nyingi, chochote kama ruksa.
You promise utakubali.
Kila kitu. Mimi hata ukitaka kunichinja niko tayari.
Sasa utakufa.
Utakufa wapi? Najua unanipenda, huwezi kunichinja bwana.
Mimi ni mjamzito.
Sema.
Mimi mjamzito.
Hey. Angel. Angel, nimefurahi sana. Naona ni siku mpya katika maisha yangu.
Nashukuru sana mume wangu, umeweza kulipokea hilo, maana sikutegemea kama utakubali na utafurahi.
Na umuhimu wa mbegu ni kuendeleza kizazi. Sawa?
Kuna maneno.
Wanasema hata mti usiozaa unakatwa. Unakatwa unapandwa mwingine. Sasa mtu unazaa, lazima uendelee kutunza, kupalilia na kupenda.
Sawa mume wangu.
Huyu mtoto ningependa awe wa kiume, wa kike au wa kike.
Sawa mume wangu, ili hata Jaki ampate kaka yake.
Sawa kabisa, wawe wawili.
Ndio.
Napendeza, lakini pia watoto wa kiume pia kwangu mimi ni kama simba, watakuwa na winda na mlinda mpaka jaji. Unaona? Sasa nikasikiliza mtoto anacheza.
Hapana.
Bado.
Sasa hivi hajaanza kucheza.
Sawa, na mimi ninavyohisi huyu anaweza kama mwanaume. Na akiwa mwanaume huyu lazima acheze mpira. Babake kwa acheza mpira mimi.
Bro, kitambo sana yani.
Aisee, hujaacha tu sigara.
Ah, sijaacha ndugu yangu bwana, hii ishakaa kwenye damu.
Na ulevi wengi sana ikishaingia kwenye ubongo ndo basi tena.
Kweli, kwa sababu unajua bana, mimi nikikosa hii yani nahisi kama kuna kitu kimepungua katika mwili wangu. Kwa hiyo yani hata ninapoamka asubuhi lazima nipige bro.
Aisee, safi sana.
Yeah. Ah, kitambo ndugu yangu, toka enzi zile za kina Mwajuma na Asha bana.
Miaka miwili hivi imepita. Bado unakumbuka? Bwana fresh.
Ah, ndugu yangu. Sema bana, sio kweli. Kwa sababu nimekaa nimetafakari huyu ndugu yangu huyu bana, na muda mrefu hatujaonana.
Naam.
Afu wote tuko hapa hapa mjini.
Bana kama zari vile napiga kimeo kikaita bana. Nikasema huyu leo huyu lazima afike. Kuna uzuri wenyewe kukaa uko free. Jambo la kushukuru Mungu bana, ndugu yangu bana, bora umefika pia ukajua nyumbani kwa sababu sio mpaka nife uanze kuulizia jamani kwenye msiba wapi yule jamaa yule Fazi bwana.
Na hata hivyo nimekuja naulizia huko na huko, anasema huyu jamaa mbona anakaa pale chini?
Ni kweli mimi huku bwana ni alwatani.
Safi sana.
Ai, mimi huku ni alwatani sana, nafahamika sana kwa sababu watoto wakubwa wadogo mimi najichanganya, yaani mshikaji fulani changanyikeni.
Na maneno eh. Na binadamu wengi sana takiwa tuishi kwa staili hiyo ili tupate kuishi maisha marefu.
Sawa. Sasa babu, wala kuna muda kupoteza. Lengo lilofanya ni kuita hapa kwanza ukajue nyumbani.
Sawa sawa.
Sio mpaka umesikia siku nimekufa uanze kuulizia kwenye msiba ni wapi hapa kuna jamaa yule white white. Ah ah. Twende ukapafahamu home. Afu ndo tutazungumza.
Safi kabisa.
Au sio?
Na ndo marafiki anatakiwa kuishi.
Eh.
Mungu eh.
Eti sasa nimehamia mtaa wa saba.
Aise. Hebu kwenye nani hapo eh?
Sasa nimehamia mtaa wa saba, sio pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosio.
Kwenye masauti hapo.
Eh. Inaitwa back vocal.
Back vocal.
Back vocal.
Mambo ya wasanii.
Mzee mimi bwana nilikuacha kitandani.
Eh. Eh.
Ghafla nageuka hivi naona chuma hicho. Nikajua unapotea.
Ah, nimeamka.
Mm.
Angalia pale kitandani hamna mtu. Sasa labda atakuwa nje anapiga mswaki.
Eh. Ah, ni lazima.
Hamna mtu.
Yani mimi umeniona hapa?
Naam.
Ukitaka kuniua au kutega bomu wala usipate. Wewe litegea hapa tu.
Kijiweni.
Ah, ushanilipua. Au utafuta kajini, katege hapa mimi ushanimaliza. Yaani kila siku asubuhi lazima nije hapa.
Maana mtu kila mtu anakufahamu.
Eh, lazima nije nichaji beti. Eh, yaani lazima nije nichaji beti kidogo na aka ka something about now.
Ah, aisee. Una maneno?
Mm. Mwanangu kuna mashine moja nilikuwa naisubiria hapa mwanangu kuna. Ndio maana nimedamka asubuhi asubuhi nimekuja kukaa. Kuna mtoto mmoja kisu.
Mashine.
Ah, malikia mtoto fulani hivi white. Mtoto rangi ya mtume, udongo wa Maka. Mtoto kanyooka, mashine stopa. Eh, oa blaza, kuna watu wameumbwa.
Wacha.
Mungu huyo yule aliumbwa Jumamosi weekend.
Jumamosi. Mungu apumzike.
Jumapili kamalizia. Ijumaa siku za kazi.
Na mtu kama kwenye mapenzi lazima kunyong'onyeshe.
Oa. Jikataa eh. Jikataa.
Ni huku.
Angel mambo. Angel, samahani kama nitakuwa nakukosea.
Bila samani.
Waswahili wanasema mficha maradhi mauti humuumbua, au mficha uchi azai. Wallahi mimi kuna maradhi yananisumbua sana Angel. Kuna maradhi yananisumbua sana na kunipa tabu. Nimezunguka kila aina ya hospitali, nimezunguka kila aina ya madaktari, kwa matabibu, nimetumia kila aina ya dawa, lakini nimekosa tiba ya maradhi yanayonisumbua.
Kwanza kabla ya yote ishia hapo hapo. Ina maana unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Angel, utanielewa. Angel, nakupenda.
Hivi kweli una akili? Ina maana umenisimamisha hapa mimi na kazi zangu na mambo yangu, unanisimamisha hapa unaanza kuniambia oh, si unanipenda. Wewe tena ukome. Tena kuanzia leo usije ukaniongelea sio Angel nakupenda.
Angel.
Niache bana, usiniguse.
Angel. Angel.
Sasa mbona amekushinda?
Msiba shi. Huu msiba.
Yaani umeshindwa kabisa kuongea naye vizuri.
Hajanishinda. Unajua siku zote ukikutana na vyuma au ukikutana na binti mwenye kujielewa, mwenye akili zake timamu, yaani mwanamke mwenye akili timamu, ubongo unafanya kazi masaa 24. Sio rahisi rahisi.
Sio maharage ya Mbeya, maji mara moja poa.
Lakini kwa jinsi ulivyokuwa ukimsifia na jinsi nilivyomuona, haswa ni mwanamke yule.
Na anaenda kukubali. Si unaona kabisa pale alikuwa anaenda kama anaenda kukubali kidogo, sijui kitu gani kimemuingia hapa. Au unasemaje?
Sawa, lakini sasa yule anaitwa nani?
Anaitwa Angel.
Angel. Jina zuri sana. Unajua wanawake wenye majina kama haya kikweli wanapendeza hata katika kuyatamka.
Mtoto mkali mwanangu ananichanganya kichwa.
Hivi kwa jinsi alivyo itakuwa kweli hata hajaolewa yule?
Cha peke yako labda utengeneze cha udongo ukae nacho nyumbani.
Eti eh?
Mke wa mtu.
Wewe.
Mke wa mtu na mtoto mmoja yule dada. Muone vile vile.
Na wanawake kama unakuta wanaume hata 10 mtaani.
Ah. Nani kakudanganya?
Wanawachanganya changanya tu hawajielewi.
Nani kakudanganya? Naona yule mgumu hapa mtaani wamekuja mabarobaro, sio masharobaro, mabarobaro.
Unaacha masiala.
Ah. Wewe binti mgumu yule mpaka unampata. Mimi nimefikiria niende kwa mganga sasa. Wametumia mbinu zangu zote za kivita zimefeli.